Good morning. Habari za asubuhi.
Mheshimiwa, sisi tukualike Bwana Nasib Diamond Platnumz anavyozungumza juu ya hili tamasha, amekuwa akitumia kauli mbiu ya kusema hii ni zaidi ya sikukuu. Sasa huwezi kumvalisha mtoto nguo nzuri ya sikukuu tu ukapiga mziki nyumbani alafu ukaona sikukuu imetimia. Lazima kuna vitu vya msingi kweli vyo vimefanyika ili kuweza kufanya tu celebrate kweli kweli.
Ndio.
Kwa hivyo kuanzia kesho mpaka kuendelea tutakuwa na matukio mengi ambayo katika haya matukio yamelenga kusaidia katika sekta kama alivyosema Zembwela ya elimu, kuna sekta ya afya, tunalenga sekta ya uchumi pia, na hasa pia kwa upande wa vijana.
Ndio. Ndio.
Na tunafahamu population ya Tanzania, sehemu kubwa ya population ya Tanzania ni vijana.
Vijana.
Kwa hivyo tunategemea mwongozo kwa kiasi kikubwa sana kutoka kwa serikali yetu.
Sawa.
Na sisi kama media tunafahamu jukumu letu kubwa nambari moja ni kuwa forum ya debate ama niseme uwanja wa mazungumzo na majadiliano ya jamii nzima ama ya umma wote katika zile issue zote zinazohusu jamii.
Tutaomba utusaidie mwongozo namna ya kupata akaunti sahihi ambayo fedha hizi zitaingia, ama eneo sahihi ambapo madawati haya yatapokelewa. Kauli yako ikoje hapa?
Kwanza mimi niseme hivi kwamba kuna mambo mmezungumza mambo mawili muhimu sana.
Muhimu ya.
La kwanza mmezungumzia kwamba mnafanya swala la afya, mobile clinic.
Mobile clinic ya. Ndio.
Naam, naam.
Mimi nafahamu kabisa na nichukue nafasi hii vile vile kuwapongeza sana Wasafi. Nafahamu hapo nyuma mmeweza kuchangia huduma za kutoa huduma za matibabu ya moyo kwa watoto katika hospitali yetu ya JKCI.
Ndio. Ndio.
Wasafi mmefanya hivyo, na hili swala mnafanya kwa sababu mnathamini utu na mnajua umuhimu wa afya kwa binadamu.
Ndio.
Na mimi na kweli nawashukuru sana na namuomba Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa na kuwapa fadhila nyingi, muendelee kupata mafanikio makubwa
Ndio.
Amina.
ili muweze Watanzania, wananchi wenzenu waweze kunufaika na uwepo wenu.
Amen.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Ndio.
Kauli yake na azma yake ya kuboresha maisha ya wananchi wa Tanzania tunaiona ameitafsiri kivitendo, lakini vile vile ahadi yake ya kuibadilisha Dar es Salaam kuwa kama Ulaya, tunaona sasa Dar es Salaam inaenda kama Ulaya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niwahakikishie tu vile vile tunahakikisha kunakuwa kuna fursa nzuri kwa watu kuweza kufanya biashara, kuweza kuendesha maisha yao. Kwa hiyo niwaombe wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, serikali ni pamoja na wananchi wenyewe.
Ndio. Ndio.
Lakini lingine ambalo ningependa nitoe wito ni swala la usafi.
Safi.
Jiji letu tunataka liwe jiji bora kabisa, na hatuwezi kuwa jiji bora kama jiji itakuwa ni chafu.
Ndio.
Kwa hiyo niombe Dar es Salaam sasa kweli tunahakikisha tunaweka utulivu ili tuweze kufanya shughuli zetu za kimaendeleo na shughuli za kimaisha bila wasiwasi wowote ule.
Kwa mkuu wa mkoa, tusikucheleweshe sana, najua una majukumu mengine.
Sisi tunakushukuru sana.
Sisi tunakushukuru sana, umetupa heshima sana.
Naam, sana.
Sasa mimi niwashukuru, niseme moja kwamba tumependa vile vile niwashukuru wananchi na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam
Ndio. Ndio.
Naam.
kwa kushirikiana nasi na kutupa taarifa mbalimbali. Tunashukuru sana, wanatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunapata taarifa ili tuweze kuwatumikia vizuri.
Ndio.
Sasa niseme niwapongeze sana na tuendelee kushirikiana, najua kazi yenu nzuri, na nitamke rasmi sasa shughuli hii nimezindua rasmi.
Ndio. Tumewasha na Tigo sasa rasmi.
Tumewasha na Tigo rasmi. Tumewasha na Tigo sasa rasmi.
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 Asanteni sana.
Mheshimiwa, nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana sana.
Basi sawa, basi wasikilizaji wa Wasafi FM na Wasafi Media katika YouTube, huyo ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge.
Abubakari Kunenge.
Good morning. Habari za asubuhi.